Daudi, tafadhali usije hapa kwa kunionea huruma. Wewe ndio sababu ya mimi kuwa hivi, ndio sababu ya vitu vyote ambavyo vinavyonifanyikia. Sijui hata kesho yangu. Naona kwamba yani siko sehemu hata salama kwa sababu yako. Tafadhali usinifate. Nikwambie mara ngapi? Daudi, mimi siwezi kuwa na wewe, na wewe unalijua hilo. Siwezi kupitia makombo ambayo dadangu alishayaacha. Tafuta mtu wako. Wako wasichana wengi sana ambao unaweza kuwapenda na kuwa nao, lakini sio mimi, Andora. Tafadhali niache.
Andora, hata ukikataa kiasi gani, tayari mimi nimeshaanguka penzini. Siwezi kubadilisha hilo. Sikiliza nikwambie Andora, mimi niko tayari kukulinda, unanijua vizuri. Tutazungumza vizuri pindi utakapofika nyumbani, lakini hata mimi naona kwamba usalama wako pale ulipokuwa unakaa ni mdogo, kwa sababu inaonekana kabisa dada yako hakupendi na sio mtu mzuri, amejawa wivu na anafikiri kila mtu alimsaliti, lakini anasahau mabaya yeye aliyoyafanya.
Hata ingekuwa ni wewe Daudi, lazima ungefanya kama anayoyafanya Rashida, kwa sababu amechanganyikiwa, hana sehemu yoyote ya kwenda. Ananiona mimi kama ni mbaya kwake, ananiona mimi kama ni mtu ambaye nimemzunguka, lakini asijue hakuna chochote ambacho mimi nimekifanya. Daudi, nayapenda maisha yangu. Mimi ni msichana maskini sana, sijafanikiwa kuwa na wazazi ambao wana pesa. Nimekuwa nikiishi mikononi mwa watu, nimekuwa nikinyanyasika. Nilitaka nipate kidogo changu, hata kilicho kidogo na amani.
Andora, nalijua hilo, nililiona hilo katika macho yako, ndipo niliposema kwamba mimi nitasimama na wewe na kukusaidia. Andora, usinione kama mwanaume mbaya kutokana na yale uliogundua nyumbani kwangu. Niko tayari kubadilika kwa sababu yako. Naweza nikaishi hata mbali na hapa ambapo tunapoishi, ili mradi tu tuweze kuwa na amani, kama hutotaka kuishi hapa. Lakini mimi nakupenda na sijawahi kumwangaikia mwanamke kiasi hiki. Ningeshaachana na wewe, lakini moyo wangu hauwezi kuniruhusu hivyo.
Sijui niseme nini Daudi, lakini unaniweka katika wakati mgumu. Daudi, hebu niangalie mimi hapa sasa hivi. Sina mahali popote ambapo naweza kukaa, sina mahali ninapoweza kupaita nyumbani. Bado nahangaika, naishi kwa shida. Una pesa, hata kama ndio tunajua ni za namna ile, lakini bado una pesa, unaweza kujiamulia kitu chochote unachokitaka. Lakini mimi mikono yangu imefungwa Daudi, siwezi. Tafadhali tafuta mwanamke mwingine.
Basi ngoja tufanye kitu kimoja. Wakati unafikiria ni wapi pa kuelekea, naomba ukakae nyumbani kwangu, ili ninajua pale utakuwepo sehemu salama. Kama nilivyokuahidi, Andora, nataka nikulinde. Hata kama ukikataa kuwa na mimi, nitakulinda kama rafiki. Siwezi kumruhusu Rashida akakudhuru kwa sababu yangu mimi. Siko tayari kuweza kukuona ukiangamia. Najua huna hatia, mimi ndo mkosaji hapo kwa kuweza kumwonyesha yule mwanamke kwamba ningeweza kuficha maovu yake.
Yaani leo nimeshangaa, nimeshangaa kupita maelezo. Nimepita huko nikakutana na Kidoti akiwa anatembea, yaani tena anatamba kama bata mzinga. Ananiambia kabisa, wewe mama Mandawa ulikuwa ni mchoyo. Amesahau chakula nilichokuwa nampa. Najibana, napambana huku na kule, nafanya kazi huku na kule ili aweze kula. Hayo maneno machache tu ameweza kupaka huo uso mafuta ukaweza kumea, ndipo anaanza jeuri. Watu ni wasaulifu sana.
Lakini mama, mimi naamini kabisa ulikuwa umpendi Kidoti na ulikuwa unatamani aweze kuondoka. Sasa mama, si ulikuwa unamnyanyasa ama tayari ubongo wako umeshafutika? Tena tulikuwa tunamsaidia kuweza kuweka vitimbwi zaidi ili aweze kuondoka, na ulimwambia kwamba aende akatafute mume aolewe, kwa sababu hapa siyo nyumbani kwao. Sasa mama, nani ambaye aliyemsaidia Dakidoti mpaka akapata mabadiliko hayo ambayo unasema?
Kuna kitu kimoja uelewi wewe Nelson, yule msichana kutakiwa kufanikiwa katika kitu chochote. Nadhani atakuwa anamwibia huyo bosi wake. Ni lazima niende kwa huyo bosi wake nikamwambia aweze kuchunguza pesa zake, kwa sababu hawezi kujipaka mafuta na kung'aa namna ile, tena akawa amevalia na mavazi masafi. Nelson, nakwambia tena, yule msichana ataishia kuishia huko barabarani, hatokaa vizuri pale anapokaa hata dakika moja.
Mama, tafadhali nieleze, kwani ni kitu gani ambacho uko nacho wewe na huyu Kidoti? Alikuwa ni mtoto wa baba, lakini je, kuna lingine? Kwa sababu mimi nilikuwa naingilia tu ugomvi, lakini sijui shida ni nini.
Na kinachonishangaza mimi mweupe kama mzungu, lakini kama yeye ni mtoto wa baba, mbona ni mweusi kama lami? Vitu vinatofautiana. Unataka kuniambia kwamba yeye alifanana na baba zaidi?
Nelson, hata wewe unaanza kunichanganya mwanangu. Huyu mtoto mimi sijui alipotokea. Baba yako alikuja tu hapa na kuniambia ni mtoto wake. Nikaanza kushangaa, mtu amefanana jamani kama masizi ya sufuria. Alafu mimi naambiwa ni mtoto wake. Na akaaje na mtoto wa namna hiyo? Lakini nilivumilia. Alafu sasa hivi kanakuja kunitukana. Nitakaharibia maisha. Hivi ninavyokuambia kwamba usafishe huku bafuni, unafikirigi kwamba nakuleta huku ucheze? Yaani wewe huwezi kusafisha bafu vizuri. Kila kitu ni mpaka uelekezwe. Una miaka 2 hapa nyumbani kwa sasa, lakini ni kama mtoto mdogo. Kichwa chako sasa hivi kimeshavimba, umezoea kazi. Tambua kwamba mimi nitaleta mfanyakazi mwingine na utaondoka, utarudi kwenu kule ambapo palipo na vumbi nyingi. Hata chakula chenyewe ni shida. Usije ukaniletee matatizo sasa hivi.
Mama, lakini mbona mimi nilisafisha vizuri, sikupaacha pachafu. Sijui ni kwa sababu gani unasema hivyo.
Unajua nitakupiga vibao wewe. Ina maana mimi nasema uongo? Kwa hiyo nilikuja huku kama mzimu na kuchafua chafua, eh? Unataka kusema hivyo? Wewe mtoto wewe. Nimeshakwambia usije ukafikiri kwamba huyu shangazi anakupandisha wewe mshahara au anakupa pesa. Huyu kazi yake ni mdomo tu. Hana chochote. Ameshindwa hata huko nje. Amefanya nini tokea amekuja? Kazi ya huo mdomo. Kazi ninazokupatia naomba uzifanye vizuri. Nilikuleta huku ndani, hakukuleta yeye.
Lakini mama, mimi nilipaacha huku ndani pakiwa pasafi kabisa. Sikuacha na uchafu huu. Sijui, na pia palikuwa pakavu. Lakini sasa hivi kuna maji. Sisemi kama ni wewe mama umechafua. Lakini nasema kwamba ile asubuhi na mapema nilijitahidi kufanya usafi ili usilalamike. Mama, nahitaji hii pesa. Sihitaji uweze kunirudisha nyumbani. Na mimi mbona najitahidi sana kuweza kufanya kazi.
Sasa kumbe pesa yangu unaitaka, eh? Sasa nisikilize nikwambie. Huwezi kuniambia kwamba mimi nimechafua huku ndani katika hichi choo, yaani kuoga mara moja ndio nimefanya uchafu wa namna hii. Claudette, nataka udeki sasa hivi, tena utadeki na dekio la chini. Sijali jamani, sijali kitu chochote, lakini ninachotaka ni kwamba pawe pasafi. Sitaki mchezo kabisa, sije ukaniletee ujinga.
Ah, jamani, umekuwa mrembo wewe. Ah, yaani kaka yako kuolewa kwa matajiri huko nasikia sasa hivi mnakula mikate na siagi. Siagi ya kutosha. Unaweza kutusahau sisi ambao tulikuwa sote hapa tukiwa tunapigwa na jua kweli. Umekuwa mrembo jamani. Hizi pesa hizi jamani. Ulikuwa umezeeka, ulikuwa ni kibibi ambacho kimechakaa. Lakini kumbe mtu anaweza kuanzia kuzeeka alafu akaja akawa kijana baadaye. Haya ni maajabu.
Ah, jamani, hivi Uncle Michael, we ubadiliki, eh? Yaani badala hata ungeanza na salamu useme bosi shikamoo. Unafikiri mimi mwenzako? Yaani mpaka leo leo hii bado unapelekeshwa umevaa nguo za ulinzi. Hivi wewe, ngoja kwanza nikwambie. Kwa nini usibadilike wewe? Wewe ushakuwa mtu mzima. Unajua yaani wewe ungepambana ukiwa kijana, sasa hivi usingekuwa hivi. Basi hata ungetafuta lijimama lenye pesa, likakuonga, likakuoa, likakusweka ndani. Usiteseke namna hii. Ah, maisha yabadilike.
Yaani kwa sababu kaka yako ameolewa, ameitiwa kimasomaso. Yaani ulishawahi kuona mwanaume anaolewa? Unataka wote tuende tukaolewe, eh? Hivi wewe, ngoja nikwambie kitu. Unajua huyo mwanamke akikasirika atamfuruta kaka yako mpaka huko nje. Au unaweza ukakuta kaka yako sasa hivi anapika, anafua makombastion ya huyo mdada, alafu wewe umekaa hapa una kazi ya kutusitusi kazi yangu. Hii ni kazi ya kiume.
Kazi ya kiume wapi jamani? Kazi ya kiume ipi jamani? Ulinzi? Kweli tunasema kazi ya kiume. Lakini yani hapa ukishashindwa maisha unakamata chochote. Wewe ulishindwa maisha. Kakaangu, ngoja nikwambie. Sasa hivi kama unavyotuona tunavong'aa, tunafanya kazi katika maofisi ya watu jamani. Na sisi watu katika watu. Kwanza usinipotezee muda. Nimekuja kumuona huyo shangazi Kiberiti Ngoma. Nataka nikakitikise kiberiti leo mpaka ajikune kichwa. Kuna harusi inakuja jamani, nimekaribishwa na Robert. Wewe umekaribishwa?
Yaani mimi mpaka nimeitwa jamani. He! Na Ana mwenyewe kaja nyumbani. Wewe umeitwa?
Sasa wacha nikwambie, shangazi yako huyo alishapiga marufuku, hataki watu ambao wenye kichwa vikubwa waweze kuingia hapa. Yeye kile cha kwake chenyewe hawezi kukibeba. Kichwa kikubwa, kawiliwili kadogo, ukicheki vimekuto kama vibamia vimechaka.
Jamani, mimi itabidi tu anione. Hana popote pa kukimbilia. Mimi itabidi anione. Mie ndo shangazi yake. Mimi ndo chachu yake. Yaani nimetoka huko nikotoka. Unajua nimetoka wapi? Ofisini. Na wala hata usijali, nitakuachia hela kidogo ya kula. Mimi nipe nikamsuuze. Nataka nimkange, nimrosti. Macho yake yamtoke nje kama ndugu. Hajakwambia kwamba ana mtoto wa nje? Yule unajua kwamba yule Riani ni mtoto wa nje? Alimcheza Uncle Frank. Alimcheza, lakini mtoto wa nje yule. Anaonekana kabisa paka mwizi. Kwanza mlevi kama nini.
Sasa sikiliza nikwambie wewe, hiyo kichwa yako ambayo imebomoka usiku ikajengeka mchana, ukienda nayo namna hiyo, nakwambia tena nitakuona unakatwa mapanga. Haya, nendeni mkazorogoanze. Mimi nitakuwa nimeketi hapa nikiangalia ni nani ambaye amepata maumivu ya manundu zaidi.
Mume wangu kipenzi, kama nilivyokuambia, nahitaji uweze kunifungulia mahali niweze kujishikisha. Siwezi kukaa tu hivi mume wangu. Najua baba unanipenda, unanipatia kila kitu. Lakini na mimi nahitaji niwe na biashara yangu hata kama ni kidogo tu. Nitashukuru mume wangu. Na sio swala la haraka. Unaweza ukalifikiria na kuweza kulipangia muda. Ni wakati gani uweze kunifungulia. Lakini nakuomba, nimeshachoka kukaa sana nyumbani. Nitafanya kazi zangu asubuhi, jioni niende kwenye biashara ama mchana.
Nakuelewa vizuri kabisa, lakini itabidi uwe mvumilivu. Vumilia kiasi niweze kupata hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa haitoki tu mara moja hivi. Ni lazima niweze kujichanga changa niweze kukufungulia hiyo sehemu, lakini hauwezi kwenda jioni, kwa sababu wakati wa jioni mimi nakuhitaji zaidi. Biashara utafanya, lakini ni kuanzia asubuhi, ikifika saa 12 uweze kuwa nyumbani, ili ninaporudi niweze kukutana na wewe, uweze kuniandalia maji ya kuoga, ni kando kando kidogo, nipokelewe vizuri na hata na mabusu.
Mume wangu, unapenda kudekezwa. Lakini usijali, Kidoti niko kwa ajili yako. Mimi nitashukuru hata hiyo ya asubuhi kurudi saa 12. Ili mradi niwe na kitu cha kufanya mume wangu. Sijawahi kufanikiwa kuishi maisha ambayo ninajitegemea mimi mwenyewe. Sijawahi kufanikiwa kuweza kutafuta pesa yangu. Na pesa za watu mara nyingi zimekuwa zikininyanyasa. Lakini ikiwa na mimi nitakuwa naingiza kidogo, basi hata nitakuwepo na moyo wa kuweza hata kuweza kusaidia hata kitu kimoja au viwili. Najisikia vibaya kila kitu ukiwa unatoa wewe.
Hutakiwi kujisikia vibaya. Unajisikia vibaya kwa sababu gani? Mimi ndo mume wako na kutunza, ndiye ambaye niliyekubali mahusiano yangu na wewe. Kidoti, hebu nitizame kwa sasa, nimebadilika. Karungu niliyokuwa wa jana sio Karungu wa leo. Nina mabadiliko. Mtu akinitizama hivi anaweza kuona tofauti wa Karungu wa jana na Karungu wa leo. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, mimi nakupenda na nakujali na niko tayari kukutumikia.
Mimi nakushukuru kwa kila kitu unachokifanya, lakini pia ni vyema na mimi nikafanya chochote. Tafadhali. Sio kwamba nakataa mume wangu, lakini nitafurahi zaidi. Mama, jana nilipotoka hapa nilienda kwa ule mtoto wa mwanao. Nilienda kule na kwenda kuzungumza naye, angalau niweze kupata kazi. Baada ya Pati kuweza kukataa, sikuwa na jambo lingine. Sikuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia. Sikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Nilienda nikaenda kuomba kazi. Ilibidi nikajishushe. Nahitaji kazi ili niweze kukutunza. Kuna siku Pati ataweza kukataa kunipatia msaada. Nitafanya nini? Lakini nikiwa na kazi naweza kukutunza vizuri zaidi.
Linda, mimi niseme tu nakushukuru mwanangu kwa sababu umekuwa ukijituma na pia umekuwa ukifanya mambo mengi kwa ajili yangu. Kuna wakati mwingine mama yako naona kama nakukosea kwa sababu nakuwa nakutumia zaidi na zaidi, lakini pia umekuwa ukati tamaa. Mwanangu, mimi kama mzazi wako napata farijiko sana na wewe. Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri mwanangu.
Ninachotaka kuona ni sura yako ikiwa na amani mama, ikiwa na furaha, ikiwa inajua kwamba kuna mtoto ambaye anakupenda, haijalishi umepita katika changamoto gani.
Haijalishi huko nyuma baba alikupiga kiasi gani, haijalishi mama walikudharau kiasi gani, lakini nataka ujue kwamba una mtoto wako hapa ambaye anapigana na kupambana ili kuyafanya maisha ya mzazi wake kuweza kuwa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uniombee, usimame na mimi, wacha kuwaza mawazo yasiyokuwa na msingi kwa sasa.
Nakuelewa mwanangu, na unanifanya niweze kujisikia fahari sana kuweza kuwa na wewe. Linda, nisamehe mama yangu pale ambapo ninapoanguka na kufanya mambo ambayo hayakupendezi na kukuvunja moyo. Ni kwa sababu tu mimi ni mzazi ambaye haijalishi mtoto wangu ameunyea mkono kiasi gani, lakini bado siwezi kuukata. Nitausafisha na kuendelea kuutumia kama kawaida.
Hakuna shida mama, kwa sasa inabidi uwe na furaha sasa. Hebu tabasamu kidogo, tambua kwamba una mtoto, una jembe ambalo linakupigania. Sawa? Niahidi kwamba utakuwa na furaha.
Nimekuelewa mwanangu, lakini ni taratibu.
Kidawa? Kidawa, unafanya biashara ya kusimama barabarani? Kidawa, umekosa nini wewe? Mbona sisi huwa tunakupatia kila kitu? Mimi na wewe tunafahamiana kutoka wapi jamani? Mimi na mwanamke mshamba namna hiyo? Umevaa magubulia, yaani umevaa masala kulangwa masandarusi, umesimama hapo unaniita jina langu. Kwanza Kidawa ni nani? Hilo jina nilishalifikia zamani. Niko katika duka langu, ni biashara yangu hapa. Tafadhali naomba uondoke, wateja wangu wasije wakakukuta hapa wakashangaa ni msukule wa wapi. Unijui, sikujui, tufanye hivyo. Niachie biashara yangu.
Hebu mwonee huruma dada yako wewe msichana. Mtoto mdogo, lakini mambo yako ni mabaya. Unakuja kusimama barabarani na kujiuza. Kweli nimeamini, hata utunzwe kiasi gani bado tu utakuja kutuaibisha. Huna haya kabisa. Hivyo una tabia gani? Lo, ama kweli kunguru wafugiki, tena akiwa kunguru wa porini. Utapata maradhi wewe, na hakuna mtu yote ambaye atakaye kusaidia. Umeona ulivyoumia? Kuna mtu yote alikusaidia? Mbona ulirudi pale?
Hebu tafadhali acheni kunifuatilia. Haya ndio maisha yangu niliyoamua. Nakula kiulaini sana. Hakuna kitu cha mtu ninachotumia. Hakuna kiungo cha mtu ambacho nimeondoka nacho. Kila mtu ana cha kwake. Kama na wewe unaona kama nafaidika sana, njoo tujiunge. Lakini hivyo ulivyopauka, nani ambaye atakuchukua? Yaani umepauka kama wale mijusi wa kale. Hebu usinipigie kelele. Mimi sio mtoto wako. Mwanga mkubwa wewe. Nimekuja wapi? Katika nyumba na zile zitaitwa nyumba. Unakaa godown unasema nyumba.
Kidawa, ipo siku utakumbuka maneno yetu, mimi pamoja na Flora. Utakumbuka ni upendo wa kiasi gani ambao tulikupenda nao. Kwa sababu umeamua kuchagua njia ambayo sio kuwa sahihi kuwa ni njia yako, tunakuacha uende. Lakini kumbuka gono lipo. Lakini pia achana na magonjwa ya zinaa. Kuna ukimwi ambao utaishi nao muda mrefu sana. Lakini achana na ukimwi. Yako magonjwa mengine ambayo yatakuondoa katika hii dunia. Kuwa makini, na ipo siku utaijutia hiki unachokifanya sasa hivi.
Nikumbuke nini we Maimuna Kigoli? Hebu nenda bwana. Nikumbuke kwa kitu gani mlichokuwa nacho? Hebu nitokee hapa bwana. Kidawa mimi wakukumbuka nini? Kidawa kuna kitu nisichokijua? Labda wewe Maimuna Kigoli. Na nywele zake zile mwangalie. Una vipesa lakini hata uonekane kama mtu mwenye pesa. Uko weusi wenyewe uliko nao kama weusi wa njaa. Alafu utaniambia mimi kitu gani? Hebu nitokee bwana hapa. Nitakumbuka, nitakumbuka. Magonjwa yapo tu na tumeumbiwa binadamu.
Niambie ni kitu gani ambacho unachokitaka Ndora. Mimi nitapika na utakula. Lakini pia niambie unataka nikufanyie kitu gani, kwa sababu sitoweza kukuacha uweze kuondoka wakati ukiwa mgonjwa. Ni lazima niweze kukuhudumia uweze kupata nguvu, ili sasa tuweze kupanga mipango ya mbeleni, na hata kama utaondoka, basi mipango iwe imekamilika na imenyoka, na unajua ni kitu gani ambacho utakachokifanya. Hata kama ukiniambia nifungue biashara ili uweze kukaa, mimi niko tayari.
Daudi, lakini unajua hiyo sio sawa. Unajua Rashida atakasirika zaidi na atafanya upumbavu mwingi zaidi. Sitaki kuwa sababu ya Rashida kwenda gerezani. Daudi, nadhani umeshanisaidia sana.
Na mimi sio kwamba naumwa hivyo, ni sumu tu ambayo tayari ilishaondolewa. Naweza kupambana na maisha. We nisaidie tu pesa na pesa ya kupanga, nitaenda kupanga sehemu nyingine na nitapambana na maisha yangu. Mimi nitashukuru tu kwa pale ambapo utakapokuwa umenishika mikono. Hicho ndo ninachokihitaji.
Hebu acha kumfikiria huyo dada yako Rashida. Hakuna kitu chochote ambacho atakachokusaidia. Zaidi sana atafanya maisha yako yawe magumu zaidi. Sasa nisikilize. Mimi niko tayari kuweza kukusaidia, kuweza kuishi na wewe mpaka pale utakapokubali kwamba sasa nimekubaliana na wewe, nitakuwa na wewe. Andora, hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye nimemwona ni bora kwangu zaidi yako wewe. Wewe ni wa thamani na unanifaa. Nataka ulielewe hilo na siko tayari kukupoteza.
Daudi, tafadhali naomba tusiongelee hayo. Hebu niache niweke akili yangu vizuri, nijue ninapoenda kuanzia ni wapi. Nitakaa hapa kwa wiki moja tu, nikishamaliza nitakwenda kujipanga mimi mwenyewe. Hata kama nitarudi kijijini nikaanze mwanzo, nitarudi maisha yangu yale yale ya kuwabebea watu maji. Sitaki kunyang'anya furaha ya mtu mwingine. Tayari wewe na Rashida mlishakaa mbali kwa mbali. Hawezi kuniacha salama, ataniumiza na mimi siko tayari.
Udugu, yaani hilo gauni ukiliona nililonunua limemwagika. Tausi huyu hapa, nimeenda hadi kukopa pesa, nimekopa pesa ni hapa nadaiwa udugu. Hebu mwambie basi shemeji atume chochote niweze hata kwenda kulipia. Udugu, unaweza kuniambia ni kitu gani pia unataka nikusaidie? Niko tayari, ili mradi niweze kupata hata ka makeup, kucha nipake rangi vizuri, nivae kwa kwakwa nzuri.
Unajua Mansuni, wewe kichwa chako ni kama hakiko vizuri. Mnaishi kwa shida pale, hata chakula mnashindwa. Unaenda kukopa pesa kwa ajili ya kununua gauni la kwenye harusi ya mtu mwingine. Unaolewa wewe Mansuni? Ah, mbona kama hii harusi umeipania kama unaolewa wewe? Au unataka kuja kunipindua? Ni sawa tu, kwa sababu nimeshakuzoea. Iwapo ukijaribu hili, sidhani kama utafanikiwa. Kama unakuja kwa utulivu na amani, karibu sana. Lakini ukija kwa chokochoko, utanikuta nimejaa.
Sasa udugu, wewe unakasirika nini? Mimi ndo niliyekupa pesa. Nimekuomba tu kidogo kama shemeji anaweza kujazia. Sikiliza nikwambie udugu, sio ni lazima nipendeze. Na kujaje kama mchafu? Lazima nije navutia. Udugu, huko naweza nikapata matajiri wengine. Unajua kwa kina Robert wana pesa. Ina maana watakao kuja kwenye hiyo harusi ni watu wenye pesa. Naweza nikaangukia kwenye dodo jamani. Na mimi nikapata mwanaume ambaye ana kazi ambayo ni ya maana. Nikachana na hawa watu wa mochwari jamani, wanaona maiti kila siku.
Siwezi kufanya upumbavu Mansuni. Ungekuwa unaomba pesa ya kula, ningeweza kukufikiria na kuweza kukusaidia. Yaani nimwambie mpenzi wangu, unataka pesa ya kujazia gauni ambalo unakuja kwenye harusi ili uweze kupendeza? Harusi ambayo hata ufungi wewe. Sikiliza nikwambie Mansuni, hapo itabidi ujitegemee mwenyewe. Na huo msalaba ulioubeba utaenda kuutua mwenyewe. Usije ukanibebesha hiyo misalaba yako mimi. Siko tayari.
Jamani udugu. Yaani sasa hivi yani unakuwa tena na mtu unawapangia tu maisha. Eti kwa sababu tu unaolewa na huyo mwanaume tajiri. Ah, nitajiweza tu. Lakini lazima nivae nipendeze jamani. Nipendeze. Nivutie, waiga wasiweze. Hivi Maki, baada ya mimi kukutafuta muda wote huo, kumbe umejificha katika haya mapango. Hukuwahi kuniambia hata siku moja kwamba wewe unafanya biashara ambazo hazitakiwi. Umekaa umeniacha katika giza siku zote. Nilikuwa nakusubiri na kukutafuta kwa hamu sana. Leo hii baada ya kukimbia muda wote huo ndo unaniita. Mimi nitakwenda kuambia polisi mwenyewe kwamba huyu mtu anaishi sehemu gani, alafu uone nini kitakachotokea.
Hebu nisikilize. Sikukuita hapa ili uweze kuja kunipangia ni vitu gani ambavyo utakavyovifanya. Na ikitokea umefungua mdomo wako, nitakumaliza. Nadhani mpaka sasa hivi umeshajua Maki ni mtu wa namna gani. Anaweza kukuondoa katika hii dunia muda na wakati wowote. Sikiliza nikwambie mwanamke, sijakuita hapa uweze kuja kuniuliza maswali au kunikunjia sura. Nimekuita ili kuweza kukuachia maagizo.
Kuhusiana na familia yangu. Najua nina watoto wa kike wawili.
Watoto wa kike wawili? Huyo wa pili anatoka wapi? Mimi ninayemjua ni Felicia mwanangu tu, huyo mwingine simjui. Na usije ukanipa ujumbe wa takataka yako, kwa jinsi ambavyo umenitesa we mwanaume. Natamani hata ilo gereza lingekufunga sasa hivi.
Felicia, yule mtoto takataka ambaye ameshindikana, anaweza kunijibu baba yake vile anavyotaka. Woman, siniletee mchezo. Unaweza hata katika hili pango usitoke na ukaishia huko. Sikiliza nikwambie mwanamke, nina watoto wa kike wawili, huyo takataka na takataka nyingine ambaye nilizaa na yule mke wa Frank. Umenielewa? Frank yule mwenye makampuni ya logistic.
Mark, hicho unachokizungumza unakielewa vizuri? Unawezaje kufungua mdomo wako na kuniambia umezaa na mke wa Frank wakati wote huo umekuwa ukinificha? Ulinifanya nikajiona kama mwanamke pekee katika maisha yako, kumbe ulikuwa ni msaliti mzinzi. Unaniita hapa kwenye haya mapango kuja kuniambia kwamba ulizaa na mke wa Frank. Marco, Marco, mimi mwenyewe ndo nitakuwa mwisho wako.
Nimeshakwambia usinipigie kelele, hata usijaribu kufungua mdomo wako. Ni hivi, kuna karatasi ambazo mwanasheria wangu atakupatia, zinawahusu hao mabinti wawili. Kwako wewe unaweza ukatafuta kijeneza kidogo cha kujizika. Toka katika hili pango kabla sijakumaliza.
Muda wote nimekuwa mjinga. Kumbe Felicia anamjua baba yake vizuri kuliko mimi ninavyomjua. Mark ameamua kunisaliti, ameamua kunicheza shere. Sitomwacha. Amezaa na mke wa Frank na lazima nikamwone huyo mke wa Frank.